Tunatambua kwamba maadhimisho ya Siku ya Wajane Duniani ni jukwaa linalowaleta pamoja wajane na kuwapa fursa ya kushiriki na kubaini changamoto wanazokumbana nazo na hata kuimarisha ushirikiano kwa ajili ya ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili. Vile vile, Tanzania huadhimisha Siku ya Wajane kwa lengo la kukuza hamasa, mshikamano na uelewa ndani ya jamii ili kuacha ukiukwaji wa haki za binadamu kwa wajane. Hivyo, kama taifa, maadhimisho haya yanatoa fursa ya pamoja katika kubaini changamoto za wajane na namna ya kukabiliana nazo katika jamii zetu. Mwaka huu wa 2022, maadhimisho yatafanyika karibu zaidi na jamii, ngazi ya kata, kwa utaratibu utakaowekwa na uongozi wa mkoa na wilaya husika, kwa kutoa maelekezo kwamba viongozi wa wajane wapewe ushirikiano wote. Haya ni maandalizi ya maadhimisho ya ngazi kubwa zaidi mwaka ujao, ambapo sauti ya Siku ya Wajane Duniani itakuwa imeshasikika karibu zaidi na wananchi kupitia maadhimisho ya mwaka huu. Inakadiriwa kuwa idadi ya wajane duniani ni takriban milioni 258, na kati ya hao wajane 115 milioni wanadhulumiwa, wanafanyiwa ukatili, wanakabiliwa na umaskini na kutengwa na jamii, na mjane mmoja kati ya 10 anaishi katika umaskini uliokithiri. Ofisi ya Taifa ya Takwimu inakadiria kuwa idadi ya wajane nchini Tanzania ni 800,000.8, ambayo ni sawa na asilimia 3.1 ya wanawake wote nchini ambao wanakadiriwa kuwa milioni 28.5 kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2019. Kauli mbiu ya Siku ya Wajane mwaka huu inasema utu, uwezeshaji wa kiuchumi na haki za kijamii kwa wajane, ambayo imetokana na kauli mbiu ya kimataifa inayosema Dignity, Economic Empowerment and Social Justice for Widows. Kauli mbiu hii inahimiza jamii kuhakikisha kuwa inawathamini wajane kwa kuwapa haki zao na kuwawezesha kiuchumi. Aidha, inatukumbusha kuwa ni jukumu la kila mtu kulinda haki za binadamu na utu wa wajane kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa kutokomeza ubaguzi dhidi ya wanawake na ule wa haki za mtoto. Hivyo, kuelekea Siku ya Wajane Duniani, kila mtu anahimizwa kuchukua hatua thabiti katika kuwezesha wanawake, kuwaendeleza na kuendeleza usawa wa kijinsia na kutokomeza aina zote za ukatili dhidi ya wanawake na kushughulikia changamoto zinazowakabili wajane pamoja na kuwalinda ili wapate haki zao. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawatambua na kuwaenzi wanawake wote pamoja na makundi maalum wakiwemo wajane. Aidha, juhudi mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa na serikali yake ili kuhakikisha changamoto zinazowakabili wajane zinatatuliwa.